Karibu sana katika channel Richstar. Ni mwaka 2023, nipende kutoa shukrani za dhati sana kwa watu ambao wameweza kunifuatilia 2022 na miaka yote iliyopita nyuma. Mwaka 2023 kuna mambo mengi sana, lakini siku ya leo nataka nizungumzie swala zima la YouTube monetization. Mwaka 2023 YouTube monetization kuna vitu vingi sana wamevileta ambavyo waliviahidi, lakini kitu cha pekee kabisa ambacho nataka kuzungumza na wewe ama kukuelimisha kuhusiana na YouTube ni swala zima la YouTube monetization, ambapo kwa sasa hivi unaweza uka-apply monetization kwa kutumia smartphone. Kama wengi mlikuwa mfahamu ama wengi mnaofahamu ni kwamba issue nzima ilikuwa ni kwamba ilikuwa huwezi kufanya monetization ama kuapply monetization kwa kutumia smartphone. Ilikuwa hata kama wewe una upload video zako kwa kutumia smartphone, ilikuwa ni lazima ulogin kwa kutumia kompyuta ama utumie kompyuta ili uweze kuapply monetization. Lakini sasa hivi kwa kutumia smartphone, ambapo YouTube hii ni feature ambayo wameiweka katika app yao ya smartphone ambayo inaitwa YouTube Studio. Kwa hiyo kama unatumia iOS inatakiwa uingie kwenye app ya App Store, ambapo kwa watumiaji wa iPhone wanaelewa wanavyosema App Store ni nini. Ukiingia huko utadownload app inaitwa YouTube Studio, na kwa sisi ambao tunatumia Android tunatakiwa tuingie Play Store na tudownload app ambayo ina jina hilo hilo la YouTube Studio. Baada ya kudownload kuna sehemu imeandikwa N, umeona, au N, ambapo ni ipo mkono wa kulia chini kabisa, kuna kibatani cha alama ya dola. Ukibonyeza hapo utaingia sehemu ambako imeandikwa YouTube Monetization, na ukishaingia hapo utakuta notification tatu. Notification ya kwanza ni kama umetimiza vigezo na masharti, utakuta umeandika apply, ama kama umeweka kwa lugha ya Kiswahili hiyo app utakuta lugha nyingine, utakutana na neno labda jisajili ama omba. Hiyo ni kwa watu ambao wametimiza vigezo na masharti. Kwa watu ambao hawajatimiza vigezo na masharti, wataona pale wameandikiwa kwamba bado kiasi gani aweze kutimiza vigezo, lakini pia ataona button imeandikwa notify. Kwa utabonyeza notify, kwa maana hiyo inamaanisha kwamba endapo utakuwa umetimiza vigezo na masharti, muda wote YouTube watakutumia email kukwambia kwamba umetimiza vigezo na masharti, sasa unatakiwa uapply monetization. Kwa hiyo hii ni kwa watu ambao hawajatimiza vigezo. Na kwa wale ambao wametimiza vigezo na wameapply monetization na imekubaliwa, hao wataona tu statistics ama wataweza kuona pale taarifa na data za kwamba monetization ama channel yao kwenye masuala zima ya fedha ina perform vipi. Lakini pia hata kwa wale ambao YouTube monetization walikuwa wamekataliwa, pia wanaweza wakali apply wakaomba tena ama wakaappeal kwa kutumia smartphone. Kwa hiyo hii ni feature ambayo mimi binafsi nimeona ni game changer, kwa maana kwa watu wengi sana siku hizi wanatamani kuwa YouTuber lakini hawana kompyuta, wana smartphone tu. Kwa hiyo YouTube haijawasahau. Hiyo ni kwenye upande wa monetization kwa kutumia smartphone. Lakini kwa upande wa pili, YouTube wameintroduce YouTube monetization kwa watu wana upload video fupi fupi, yani YouTube Shorts. YouTube Shorts kama ufahamu ni video ambazo zipo kama format ya TikTok. Kwa maana TikTok walitengeneza platform yao imekuwa maarufu sana kwa sababu video zao ni fupi, zinakuwa na sekunde 10 mpaka sekunde 60, lakini pia ni video ambazo zinakuwa zimesimama kama hivi. Kwa hiyo ni video ambazo watu wengi sana wanazipenda. Kwa hiyo ile format ya TikTok YouTube wakaona kabisa inawaletea ushindani ambao inaweza ikapelekea watu wakahama YouTube wakakimbilia TikTok. Kwa hiyo YouTube wakaona waichukue huo mfano wa video za TikTok waweze kuzipeleka kwenye upande wa YouTube na waziite jina la YouTube Shorts. Kwa hiyo habari njema ni kwamba watu wote ambao mnafanya vitu vyenu kwenye upande wa TikTok, basi naomba mvilete na kwenye upande wa YouTube, kwa maana inaweza ikawa ni fursa wewe kupata kipato cha ziada. Kwa hiyo unawezaje kuweza kuingiza fedha kupitia hizo video zako ambazo kama za TikTok? Ni kwamba utatakiwa uwe una upload hizo video na uapply monetization, ambapo kwa watumiaji wanao upload video za YouTube Shorts vigezo vyao ni hivi. Cha kwanza kabisa lazima umepata subscribers wasiopungua 1000 kama kawaida, kama vigezo vya zamani. Kigezo cha pili, lazima uwe na viewers, yani watu walio view channel yako, views zile jumla katika video zako zote za YouTube Shorts ziwe views milioni 10, na hizo zote zipatikane ndani ya miezi 3. Unaweza ukaona kama ni vigezo vigumu sana, lakini ni vigezo ambavyo ni vyepesi sana kama ni mtu ambaye utakuwa active na utakuwa na consistency, unapost mara kwa mara. Kwa maana nishaizi kuona mtu ambaye hapa hapa Mtanzania amepost video ndani ya siku 7 ikawa na viewers si chini ya milioni 4. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama fulani anaweza kupata viewers milioni 4, milioni 5 ndani ya siku 7, yani wiki, kwa nini wewe ushindwe? So hizo ni vitu ambavyo YouTube wamevifanyia ambavyo nimeona ni vitu ambavyo ni amazing sana. Lakini pia YouTube wameahidi kwamba sasa hivi wanafanya testing katika swala zima la YouTube podcast kwa watu ambao wanapost podcast. YouTube sasa hivi wanafanya testing katika swala zima la YouTube podcast, kwa maana sisi ambao pia tunapenda kutengeneza content za audio tunaweza pia tukamonetize content zetu za audio kupitia YouTube, kwa sababu kuna muda hutamani kuangalia video, unatamani kusikia. Especially mimi nikiwa sometimes na drive, nipo kwenye gari, siwezi kuangalia vitu, lakini naweza nikapata elimu, kwa maana naweza nikaa na drive huku nasikiliza podcast ambazo zipo za YouTube. Kwa hiyo mambo mengi sana katika platform ya YouTube yanakuwa yanafurahisha na yanatia imani ya kwamba YouTube kwa msema kweli wanatujali sana sisi content creator na tunaweza kunufaika zaidi, kwa maana hakuna platform nyingine ukiachana na Facebook, ukiachana na TikTok, LinkedIn ama Twitter ambapo wanaruhusu watu kumonetize na kumake a lot of money kupitia YouTube. Kwa hiyo yangu ni hayo tu, usisahau kusubscribe, lakini pia kama una swali, maoni ama mapendekezo niandikie katika sehemu ya comments, na tukutane tena wakati mwingine.